Rasulullah, ayu nasa afdal? Mtume alivyoulizwa nani katika watu aliyekuwa bora, mtu aliyekuwa bora ni mtu gani? Ni yule ambaye suduqul lisani wa mahmumul qalbi. Masahaba wakasema, ya Rasulullah, suduqul lisani naarifuhu, mkweli wa maneno wa ulimi wake tunajua. Fama mahmumul qalbi, ni nani yule ambaye mahmumul qalbi? Mtume akasema huwa taqiyu naqi, ni mtu ambaye ni mcha Mungu aliyekuwa msafi, akiteleza akafanya dhambi anarejea kwa Mola wake wakati huo. Huwa taqiyu naqi la ithman alayhi, hana dhambi, akiteleza anarejea kwa Mola wake, wala baghi wala uovu wala ghili wala fundo katika moyo wake juu ya Muislamu mwenzake, wala hasadi wala hana husda. Huu ndiye aliyekuwa bora. Na wewe ndugu yangu, kimbia kwenye ulimwengu huu kutafuta radhi za Allah, lakini ili uwe bora lazima usafishe takataka zote ambao zimo katika mioyo yetu. Sikwambii wewe, sikwambii wewe au mimi. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa anapanda kwenye membar au anatoa mihadhara na khutba, alikuwa katika himdi yake utangulizi anaoutoa katika hadithi ya Jabir ibn Abdullah, mpaka Sheikh Albani amekusanya risala akaita khutbatul haja, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Mtume anamwomba Allah atukinge Allah na shari za nafsi. Ikiwa mtume anayetamka hayo, wewe umejiaminisha nini kwa Mola wako?